Hao tunaona hapa ni wachache sana. Wadada Center tuna wadada Tanzania nzima. Wote hawa bila hichi kituo wangekuwa wapi? Nyinyi waajiri mngekuwa wapi bila hawa dada? Of course tutaisubiri serikali itukute mbele, lakini tuna jukumu letu. Sasa jukumu letu lazima tutambue kuwa kwamba malezi na makuzi ya watoto sio jukumu la dada peke yake, sio la Wadada Center, ni letu wote. Na hawa dada ambao sisi tumeamua tuwaweke kwenye level ni kwa sababu tunaogopa changamoto ambazo zinaendelea za malezi na makuzi. Kwa hivyo kwa kusema hayo, nitaka niongee hicho ili nafikiri muelewe uzito wa hii kazi tunaoifanya, uzito wa hii huduma sio rahisi. Kuna simu zingine mimi zikijaga, yani mpaka moyo unaniuma. Bosi anapiga simu, anasema nahitaji dada na mtoto ana miezi 3, nahitaji kurudi kazini. Ana book traditional dada. Mtoto wa miezi 3 haongei, hawezi kujilinda, hawezi kujidefend, hawezi kuzuia chochote. Anaweza tu akapaliwa na maji tu. Sasa huyu mtoto wa miezi 3 4 tunamkabidhi nani? Mtoto wa mwaka mmoja tunamkabidhi nani? Nasikia mtoto mtundu, mtoto mtundu. Yeah, but mtoto atakayefikisha mwaka mmoja na nusu miwili wanaita terrible twos. Wako very curious. Wanakuwa naturally wanataka kufanya vitu. Lakini unampa dada, dada anakuambia ni mtundu. Kwa nini dada anasema mtundu? Kwa sababu hafahamu kwamba huyo mtoto yuko kwenye umri ambao yuko curious, anataka kujua vitu, anataka kugusa vitu. Psychologically yule mtoto kila kitu ananyimwa, akikua anakuwa amekaa tu kama bozo. So we don't know, sisi hatujui. Kumbe ni dada ulikuwa unamwachia wapi? Nyumbani. Kazi nzito. Kwa hivyo jamani, mkisikia tunakwambia subiri dada, subiri dada, sio kazi rahisi. Kwa sababu kuna wadada wanakuja wanasema nipeleke kazini, nipangie tu. Yaani ana haraka ya kuondoka, si ndio? Sasa mimi najiuliza, wewe umekuja leo au jana, si juzi, unataka nikupeleke kwa mtu ambaye hujawahi kumuona maishani kwako, sisi wenyewe hatukujui, umekaa siku mbili, nikupeleke tu kamlee mtoto wake. How? Bosi naye anapiga simu, nataka dada leo, kesho. Ukimuuliza utakuwa nyumbani? Ah, mimi sipo, nafanya kazi. So to understand hivi, kuna baadhi ya niseme taasisi sijui madalali wana, ukitaka dada hivi ndio wanavyofanya. Wanakutumia picha. Wanakutumia picha nzuri, wadada wamekaa pale, wanakuambia chagua, wanakuletea fast alisali moja tu. Au nyewe mjui? Tena wengine mshawahi kupigwa picha, unaona mjui. Yaani ukitaka dada wa kazi anakuambia nakutumia picha, chagua. Umeelewa? Wengine hawaweki picha ila wamewalisti pale, sijui nani, sijui Lilian anatokea Mbeya na miaka 30, yuko tayari muda wowote. Sijui huyu, yani ni kama nani catalog Tunasema click and collect. Sasa mimi nachojiuliza seriously, unaposema unamchukua binadamu alafu unamweka na binadamu wengine, sio kitu, binadamu. Unajua mimi nikinunua simu naweza kainunua nikaichukua nikaweka ndani, hainifanyi kitu chochote, but namchukua binadamu kwa kumwangalia tu usoni, alafu namchukua akaendelea watoto wangu. Namchagua binadamu kutokana na jina lake, kwa sababu katoka wapi Iringa, anafaa. Katoka wapi Mbeya, hao ni wafanya kazi, mlete. Kwa hivyo tumegeuza kazi za malezi na makuzi ili ziwe kama tunanunua maembe. Tena hata maembe yana afadhali jamani. Maana maembe si mnabonyeza bonyeza hivi.
Maembe tunabonyeza, mananasi tunagusa. Kwa hiyo yani kazi za ndani sasa hivi hata maembe yana afadhali. Tunachagua kwenye picha, huyu hapa namtaka. Sasa mimi najiuliza anayechaguaga nani? Bosi wa kiume wa kike? Kwa sababu kama wa kike atakuwa anaangalia nini? Na kama ni wa kiume atakuwa anaangalia nini? Sasa ndio huko tukofikia. Maana tungekuwa tuna urasmishaji wa hizi kazi za ndani, watu kama hawa wasingekuwa wana operate. Hauwezi yeah, haya. Hauwezi ukamtoa mtu wa malezi kwa picha au kwa jina. Hauwezi. Unless kama ni biashara nyingine. Sasa sisi hivyo vitu hatuviamini. Ndio maana kuna mabosi wengi wakipigaga simu kwetu wanashindwaga kuelewa. Dada, nisubiri mwezi. Mnamfanya nini muda wote huu? Somehow sisi binadamu tunapenda vitu vya haraka haraka, si ndio? Na ndio vinavyotuponza. Si ndio? Sijui microwave, vyote vya haraka haraka hivi. Sasa niseme kwamba jamani, tukiwaambia sisi tuko tofauti, tunataka tufanye mabadiliko, tunafanya mabadiliko. Manake tunataka muelewe kazi za ndani hizi za malezi, sijui mapishi na usafi, sio kazi za kawaida. Hizi ni kazi kubwa kuliko tunavyofikiria. Nikiwahakikishieni kwamba hizi ni kazi kubwa labda kuliko ualimu. Tutabishana, lakini ndio hivyo. Kwa sababu mwalimu anamchukua mtoto, anakaa naye, anakurudishia. Wewe tayari ushamlea tangu mchanga. Na you can argue psychologically, mtoto mdogo anaweza karibika kabla hata hajaanza shule. Psychologically. Nani anamlea mtoto? By the time unampeleka shule tayari hafai kichwani. Inakuja kuonekana baadaye. Sisi tunafikiri dada anayemfanyia mtoto ukatili ni utikija utamwangalia nje utaona alama, si ndio? Haiko hivyo. Haiko hivyo. Sasa tunaomba tuelewe kwamba hawa dada tunatakiwa tuwasaidie sana ili waweze kufanya hizi kazi. Hizi kazi ni kazi za kimungu. Nasema hivyo kwa sababu mipango ya Mungu ni wazazi wawafundishe watoto mambo mema. Sasa kama wewe mzazi huwezi, chagua mtu ambaye ni the best, niseme the next best person kufanya hiyo kazi. Wewe bosi umesoma, una degree zako, unafanya kazi, una jumba, una nini, una elimu. Kwa nini umwachie mtoto wako mtu ambaye hawezi kufanya hicho kitu? Hawezi kukata akaongea na mtoto wako akaelewa, akamstimulate ubongo wake. Samia mwaka sijui mwaka juzi ule Samia alikuwa anaongea na walimu. Alisemaga, sikutegemea kama tutakapopata rais ataongea hichi kitu. Akasema tuna changamoto kidogo, tulikuwa walimu wengi tunawachukua ni wale waliofeli feli. Sijui kama mnafuatilia. Alisema, nilifurahi sana kwamba for the first time rais ana acknowledge shida tuliokuwa nayo, kwamba tunawapeleka wafundishe watoto wetu, wao wenyewe wameoza au wao wenyewe hawana uwezo wa kuwafundisha. Kwa sababu kama wewe mwenyewe umeshindwa kusoma, utamsaidiaje mwingine kusoma? Sasa wewe mwenyewe hujalelewa vizuri kwenu, leo utakuja kumlelea mtoto wangu? Au huna upeo wa kujua, sawa, labda ukulelewa vizuri lakini ukapatiwa elimu kidogo, maarifa hapa Wadada Center tukakusaidia, then unaweza kwenda kufanya hiyo kazi. Lakini wewe mwenyewe umelelewa unateswa, mtoto wa watu utamleaje? Sasa shida tuliokuwa nayo, nafikiri kuna baadhi ya wadada wanachukulia hii kazi kirahisi, naweza, kwa sababu kama alivyolelewa yeye atakuja kumlea mtoto wako hivyo hivyo. Alafu kuna mabosi kwa sababu na yeye, mbona mimi nimekuwa tu it's fine, si ndio? Lakini tunasahau huu mwaka gani? Hii ni 25, 2025. Sio 60, sio 70s, sio 50s. Sasa nirudi kwenye mada ya leo, ni kwamba shida tuliokuwa nayo katika hayo yote ni kwamba waajiri bado wengi wanaishi kwenye miaka ya zamani in terms of wadada. Hawajui kwamba wadada wamebadilika siku hizi. Kwa nini? Zamani tulikuwa tunaishi na ndugu zetu ndio wanatufanyia hizi kazi, sio wadada. Sio hawa wadada wa sasa hivi, ni ndugu zetu.
Kwa maana gani? Sijui mtoto wa mzee fulani kule, mtoto wa mjomba, sijui babu nani, unamleta. Huyo unayemleta kwao kule ni maskini, hana kitu, kaishia sijui wapi, anaweza kakaa kwako hata miaka 20. Si hawa dada ndo tulikuwa tunawajua sisi, ndio? Kwa sababu hana mpango wote wa maisha. Na ndio maana wengi walikuwa wanaondoka only baada ya kufanya nini? Kuolewa. Sasa kwenye vichwa vya Watanzania wengi bado tuko kwenye ile dunia kwamba hawa dada wa sasa hivi ndio kama wale, kwamba tunataka wakae miaka 20, kwamba wana shida sana ya kazi za ndani, kwamba wewe huna shida ya dada, yeye ndo mwenye shida. Tunasahau sio wale. Hawa sasa hivi wana malengo, wana mipango, wana options. Akikofishana na wewe anataka ataondoka, ataenda sijui kuna agent nyingine atafutiwe kazi. Wale wadada zamani walikuwa na option hiyo? Hawana. Ndio maana tuna hii usemo anasema ishi na dada kama ndugu. Actually huo sio usemi, ilikuwa ni kweli, tulikuwa tunaishi nao kama ndugu kwa sababu actually walikuwa ni ndugu. Lakini hawa sasa hivi sio ndugu zetu. Hatuwezi kuishi nao kama ndugu. Ndio maana wale wadada wa zamani tulikuwa tuwalipi nini? Mishahara. Kula na kukaa kwako tayari, yani hiyo ndio mbinguni kwake. Kula, kulala ndio tayari wewe ushampa maisha. Yuko da. Lakini hawa sasa hivi sio hivyo. Hawa sasa hivi mmebishana, mmefanya nini, hajielewi huyo, naondoka. Ana option. Ataenda kwingine apate kazi, atatafuta bosi mwingine mwenyewe atapata. Kwa sababu huyu sasa hivi ana malengo yake, ana vitu vyake anavyovitaka. Sasa tusipokuwa wote kwenye, nisema kwenye basi moja, itakuwa shida kufika. Sasa na wadada wanatakiwa pia waelewe mabosi wao. Excuse me, mabosi wao wako wapi, na mabosi waelewe wadada wako wapi, ili tufike sehemu tunayo kwenda. Kwa sababu changamoto ni kwamba tunaweza tukawa tunafikiri tunaenda Dodoma, kumbe kila mtu yuko kwenye njia yake. Sawa. Kwa hiyo hii inatuletea kwenye hii mada ya kivipi, kwamba tukisema kazi za ndani ni zipi, nafikiri shida ndio inakuwa hapo sasa. Ndio maana tumeomba leo tuzungumze wote kwa pamoja kwamba kwenye kichwa cha wadada wao wanafikiri kazi za ndani ni zipi, na kwa mabosi zetu hapa waajiri wao wakisema wanahitaji dada ya kazi za ndani ni zipi, kwa sababu the term za ndani, si ndio? Kazi za ndani tuna maana gani? Kwa sababu unaweza ukawa una kazi za ndani lakini humo ndani kwako una biashara. Kwa hiyo biashara ni kazi za ndani au sio? Kuna wengine wana maviwanja makubwa, anakuambia nina kibustani, kumbe ni eka moja. Hizo ni kazi za ndani au sio? Aya, wengine wana ndugu zao wagonjwa. Ana sio mgonjwa wa malaria, yani mgonjwa permanent, si ndio? Anahitaji sijui kuoshwa, kufanya nini. Hizo ni kazi za ndani. Sasa kuna watoto ambao pia wana changamoto za kiafya, autism, si ndio? Hizo ni kazi za ndani, si ndio? Kwa hivyo of course tuna mtu hapa atatusaidia pia kuchangia, lakini unaona sasa hapo shida iliyokuwepo kwamba kuna bosi anapiga simu anasema anataka dada kazi za ndani, lakini anachokiwaza na tunachokiwaza sisi na dada ni vitu viwili, vitatu, vinne, vitano tofauti. Nilisikia simu moja hapa, tumepigiwa simu, bosi anasema anahitaji dada, lakini pia sina kazi nyingi. Saa nyingine baba anaendaga kufanya kazi zake za migomba huko, dada atamsaidia. Hivi kweli dada wa mwaka 2025 wa kazi za ndani anaweza kudili na migomba? Haya. Leo tuongee vizuri, tuwe free, tuwe huru jamani, si ndio? Kwa sababu gani? Tukiweza kuchambua vizuri tutaweza kusaidiana. Kwamba mimi nikisema nataka maji, yanakuja maji, si ndio? Kila mtu anapata anachokitaka. Kwa hiyo tusaidiane. Wadada nataka muongee free kabisa kwamba nyinyi kazi za ndani mnafikiri ni zipi na zipi mnafikiri sio za ndani.